Kuja kwa Yesu duniani kuvaa mwili,
The coming of Jesus to the world, he took the flesh.
Yaani kama isingekuwa ni dhambi,
If it wasn't for the sin,
Yesu angebaki ni roho,
Jesus Christ would remain in spirit.
wala asingewahi kuja kuvaa mwili,
He would never have entered in the flesh.
asingekuja kuteswa msalabani.
He would never be tortured on the cross.
Mateso ya Yesu msalabani
The torture of Jesus Christ on the cross is the event of paying the price.
ni tukio la kulipa gharama. Ndio maana maandiko yanasema
That's why the scripture says
alikufa badala yetu,
he died on our behalf.
aliteswa badala yetu.
He was beaten on our behalf.
Maana yake kama sio dhambi
It means if it wasn't for sins
na mwanadamu kupotea,
and human being would not be lost,
na kwa sababu ya dhambi tulitakiwa kuteswa,
because of the sin, we were supposed to be tortured.
tulitakiwa kuwa wagonjwa,
We were supposed to be sick.
tulitakiwa kufa na laana.
We were supposed to die with a curse.
Ilibidi Yesu ashuke duniani,
It was supposed for Jesus to come in the world to take the flesh, then to take all of our curses.
avae mwili wa binadamu, alafu abebe laana zetu.